Kamati ya Seneti kuhusu sheria na haki za kibinadamu imemtaka waziri wa mawasiliano Fred Matiangi pamoja na mwenyekiti wa mamlaka ya mawasiliano nchini CAK Francis Wangusi kuwasilisha majina ya wamiliki halisi wa kampuni ya PANG katika muda wa wiki moja ijayo. Swala la umiliki wa kampuni hiyo liliibuliwa na wamiliki wa vyombo vya habari vya Standard Group, Royal Media Services pamoja na Nation Media. Nick Wambua anaarifu kwa kina.
Of this country. As you know,
Suala la ni vipi kampuni ya Uchina PANG ilivyopata tenda ya mamlaka ya mawasiliano CAK kupeperusha matangazo nchini Kenya huku kampuni kuu za runinga zikikosa limeibuka kwenye kikao cha leo cha kamati ya Seneti. Ikizingatiwa kuwa kanuni za serikali na mamlaka ya CAK zinasema kuwa katika tenda yoyote inayopewa shirika kutoka nje ya nchi inafaa asilimia 20 ya ushikadau uwe wa raia wa Kenya. Aidha, inadaiwa kuwa wakati PANG ilipewa tenda hiyo na mamlaka CAK haikuwa imetimiza kanuni hiyo.
We received the other day, I think about 3 or 4 days ago, a CR12, really depicting new companies in PANG. But looking at the companies, we have asked them because the particular company that these media houses are talking about, Excel, we have asked the registrar of companies to be able to give us if there are any details, because I think all the details go to the registrar of companies.
CAK na wizara zimeambia kamati hiyo ya Seneti kuwa mashauri yanaendelea kati yao na wamiliki wa vyombo vya habari kupata suluhu mwafaka. Aidha, kwenye kikao cha leo kilichoonekana kuibua maswali mengi ni umiliki wa kampuni ya Uchina ya PANG ambayo pia inamiliki Star Times.
These PANG guys, these PANG people, do they develop content or what? They want a tender to do what?
So Article 35 makes it mandatory for you to tell us the actual shareholding and who these names are. And the state shall publish and publicize any information affecting the nation. It affects us to know who these shareholders are. And therefore you have a constitutional duty to divulge to us who are these local shareholders, what are their stakes in it, and also verify at what point they were incorporated into this company.
We have also written to PANG asking them to bring us the shareholders of that company from where it is registered within, I think through a notary kind of arrangement, to bring it to us within a week to find out who the shareholders are.
That information should include the ownership of the 30% local content and I'm glad that the Chief Cabinet Secretary did confirm that he will adhere to the constitutional requirement that we must have access to that information. And since it's 1 week, please hasten that because we have to report to the Senate.
Huku hayo yakijiri, kesi iliyowasilishwa wiki jana na mwanaharakati wa haki Okiya Omtatah imeendelea leo, ambapo mawakili wa mamlaka CAK wamepinga wakisema kuwa kesi sawa na hiyo iliwasilishwa kwenye mahakama ya juu. Hata hivyo, Omtatah ameiomba mahakama iagize mamlaka CAK kurejesha matangazo ya runinga za bila ya malipo za KTN, Citizen, NTV na QTV, akisema hatua ya kuzima runinga hizo inakiuka haki za Wakenya za kupokea habari na kujieleza. Jaji Mumbi Ngugi aliamuru kesi hiyo kusikizwa Jumatatu wiki ijayo. Nicholas Wambua, KTN Leo, mtandaoni.